Siku nyingine tena hapa hapa katika Round Up Mid-Week. Hii ni Round Up ambayo inakujia katikati ya wiki, na hii imekuja kutokana na kuwepo kwa baadhi ya matukio ambayo yanatokea katikati hapa na ni muhimu sana kuweza kuyazungumzia. Kama yakisubiri mpaka mwisho wa wiki kidogo yanakuwa yamepitwa na wakati. Karibu sana, mimi naitwa Frederick Bundala, jopo limependeza kwelikweli. Baby Sky hapa,
Yes, hello.
Godfrey Rugambo aka Fundi Bisho, the trainer, Liheri
Hello.
King Bae.
King Bay aka Untouchable Kiss to the
Untouchable.
Kiss to the ladies.
Ladies na Dr. Chachu. Karibu sana. Bila shaka weekend iliyopita uliangalia kile ambacho tulikuwa tunakifanya hapa, tulizungumza mengi na asante sana kwa response yako. Nikukumbushe kwamba group la Round Up linazidi kunoga na hili ni jukumu ambalo namrudishia admin.
Sana.
Hebu tupe status.
Untouchable.
Kwa kweli. Maana kwamba request kama zote. Maana kwa kweli wana Round Up, shout out sana kwa kweli. Manake uwajibikaji au ile hali ya kujitoa na kwetu sisi kumeonekana kumezidi yani kiukweli. Na kwa kweli shout out sana kwa mashabiki wetu, mmejitokeza kwa wingi na kwa kweli yani mpaka sometimes simu inapata moto unajiuliza da ni mwadi nani ni mwachi nani, lakini kwa kweli group limedamshi. Yani watu kama wote, watu wanachati, yani kiufupi yani kwa wale ambao wanaona kabisa kwamba mtu huwezi kuzijibu message 1000 2000, wao sihitaji.
Nadhani ni muhimu sana pia ukatuambia process ya kuingia ikoje, kwamba mtu anaingia direct ama kuna mchujo.
Of course mchujo, yani sio kwamba ni mchujo, ila kuna vigezo, ni kwamba kama admin kwamba unataka kuingia kwenye group la Round Up, lazima kwanza kabisa unaponitumia kwamba okay niunge, unaponitumia message kwa kutumia WhatsApp ya hiyo namba, please tuma na picha, tuma na jina lako na na unatokea wapi.
Unatokea wapi?
Umeona? Hiyo hayo mambo matatu: picha, jina na ulipo.
Unatokea ulipo wapi? Da.
Hayo ndo vitu vitatu ambavyo vitakuweza wewe uingie kwenye group.
Kuwa qualified kuingia kwenye group la Round Up.
Ila ya ukikaa kimya inamaanisha hauko qualify.
Kuna sababu gani muhimu kwa nini lazima atume picha?
Kwanza kabisa kiusalama, group lazima ujue watu unaowaingiza. Kiusalama wa group kwamba na kama admin watu unaongoza, huyu ni huyu nani, huyu nani, huyu nani, kwa sababu hata kitendo fulani unajua sasa hivi maadmini bwana, kwa sheria zetu za nchi hii maadmini ndio watu wa kwanza tunaofungwa kwenye magrupu.
Na kama admin kujua watu unaowaongoza. Huyu nani? Yes, kabisa
Unaelewa?
Kwa lazima uwe smart.
wewe ndio responsible. Lazima wajue watu wako.
Lazima uplay smart. Yaani ukinani tu umefungwa.
Yeah, sure.
Umeelewa?
Unaweza ukamwadi spy.
Yeah, sure.
Ukamwadi spy. Mtu kwa akatokea akatukana akasema akatukana ikaonekana ile group bwana watu kwa group fulani watu wanatukana.
Alitoka kwenye group fulani huyu.
Cha kwanza bwana admin unaenda kuweza kupingu. Umeelewa?
Kwa hiyo ili kuondoa hilo lazima uwajue watu wako.
Ili kuondoa hilo tumeweka vigezo kwamba nijue watu ambao nawaingiza ni watu wa aina gani kwa hiyo yani utake usitake kwamba ni lazima utume. Kama utaki basi sisi tunaendelea na wengine ambao wanataka kujiunga na sisi.
Hivyo vitu vitatu basi. Na naomba ujumbe huu uwafikie wale wote wanaolalamika, oh siwezi kukuadi, sijui nimetuma picha, afu mtu anaambiwa bana tuma picha.
Yeah.
Baada ya kutuma picha yake anachukua picha ya jirani yake, rafiki yake, anatuma.
Ya mtu mwingine.
Tuma picha yako. Na ukituma picha ambayo sio yako tunajua.
Alafu kama
Hiyo ndio ukae ukijua.
kwanza
Utajuaje?
Utakuwa tuma picha ndio picha yako.
hiyo imetokea kama mara tano na watu mpaka sasa hivi wanalalamika, lakini sio picha zao.
Utajuaje?
Sio picha zao, tunafahamu.
Umeelewa? Sisi tunafahamu. Unajua mimi ni intelligence kubwa sana katika nyanja hii ya nani. Kwa hiyo huwezi ukaja ukanidanganya tu ukaingia ingia ukatuma picha ambayo sio.
Yeah. Ukanidanganya kwa picha.
Kuna watu kama watano kikweli nimeshindwa kuwaadi kwa sababu picha zilikuwa zao. Na kiukweli hazikuwa zao. Lakini wamejipeka huku bwana yeye ngapi? Mimi sikujibu, ukishaona sikujibu umetuma picha kwa sababu najua.
Kama mnajua kwamba ndo mnamjua tu Untouchable na King Bae ana shughuli zingine nje ya Round Up. Kwa hiyo kuweni makini.
Kwa hiyo mimi nikawaambia tu kwamba bwana, kwa hiyo usikae huko umeenda umeingia Insta umepiga picha mbili tatu za wewe ukazi screenshot ukaziingiza kwenye nini ukasema unitumie King Bae, unanidanganya. Nimekula kwako squad.
Imekula kwako. Yeah.
Endelea na mambo mengine.
Okay. Inaonyesha jinsi ambavyo group liko strict. Ni by the way, Baby Sky tuambie kinachoendelea kule, au sio? Ili ukija labda una matarajio tofauti Ukaingia ukaanza kuleft.
Maana kuna wale wana tabia ya kuingia afu tunawaadi wanakuwa added afu wanatoka.
Alafu Alafu wanatoka.
Ehe.
Wana left.
Sasa mimi wanajiuliza sijui wanakuja kuspy au wanakuja kuchungulia kuona kuna nini. Actually group au vocha.
Au wanajua tunagawa hela au tunafutulisha.
So kwa mtu ambaye anataka kuja, nini huwa kinaendelea kwenye group?
Actually ni group ambalo kiukweli ni group ambalo kwanza utafurahi. Kuna macomedian mle. Kuna watu wanachekesha. Kwa hiyo ni kupiga story kama vile Round Up ilivyo. Ni show ambayo unafurahi, unaelimika, unaona, unaburudika. Vile vile na group letu la Round Up liko hivyo hivyo.
Yani it's all about watu kuwa happy.
Same. It's all about watu kuwa happy, kufurahi, kuongea. Kuna mada ambazo zinazungumzwa kule. Sometimes kuna kuwaga na msuguano kati ya wanaume na wanawake, lakini yote ni kwa ajili ya kufundishana, unajua kuna mtu anaweza akawa na uelewa tofauti na mwingine. Kuna mtu anaweza akawa na mawazo mazuri zaidi, au kuna mtu mwingine anaweza akapata kitu kipya ambacho alikuwa hakifahamu hapo mwanzo. Kwa hiyo it's all about kufurahi na kujifunza pia. Yeah, kwenye group letu.
Dokta, unataka kusema jambo?
Admin amenishawishi leo nitafute angalau sali moja kwa wiki au kwa siku kulingana na majukumu na ratiba zangu.
Okay.
Nifanye jambo kwenye group. Kwa hiyo nimewauliza ka elimu tubadilishane mawazo kidogo.
Kwamba utupata elimu nini? Yeah.
Kwa hiyo nimewatumia message kwenye group, nimeambia tuanzishe hashtag kwamba ask doctor. Kikubali, mimi nitatafuta angalau dakika sali moja kwa
Okay.
Utakuwa umetisha sana.
Watu wana dilema zao nini?
tuna chat masuala ya kawaida ambayo yale binafsi yanakuja inbox, yale ya kawaida lakini yenye kufunza pia.
Na kama admin nimechagua hiyo siku kwamba siku ya Ijumaa.
Siku ya Ijumaa ndo
Siku ya Ijumaa kutakuwa Ask Doctor.
Ndo Ask Doctor.
Ask Doctor lolote.
Chochote, una tatizo lolote la kisaikolojia, tunaye mtaalamu aliyobobea kwenye saikolojia, bingwa mabingwa. Yaani ukitaka huko East Africa na Mashariki ya Kati huko, yani mpaka Palestina huko, wale ndugu zangu wa Oman kule, wa nani, wa Dubai, wa Katari, sijui wapi jamani.
East Africa na Mashariki na Kati.
Sasa Ijumaa baada ya sala tu Ask Doctor, yani uliza lolote lile, atakujibu.
Au sio? Hiyo nadhani itakuwa ni kitu cha muhimu sana ambacho huwezi ukakipata sehemu nyingine, au sio?
Na nimepokea taarifa ya admini na itaanza wiki Itaanza wiki.
Yes.
Ijumaa hii.
Ijumaa hii. Kwa heshima ya bosi hapa Untouchable.
Oh. Okay. Sasa Baby Sky yuko busy hapa anaandika majina. Sijui umekaribia kumaliza.
Yeah, actually naomba niongee kitu.
Unaandika majina ya watu gani?
Kuna member wa group letu la Round Up ambaye ni birthday yake tarehe 29 mwezi wa 5.
Mwezi wa tano. Nani huyo?
Nani?
Au Datuma.
Yes.
Datuma huyo.
Yeah.
Datuma anapatikana Magomeni. Magomeni, Mwembe Chai.
Anamjua.
Mwembe Chai.
Kwa hiyo tarehe 29 mwezi wa 5 ni siku ambayo amezaliwa
Mimi si ndo admin bwana. Kwa hiyo I know watu yeah. Datuma.
Tarehe
Datuma.
Datuma.
29 mwezi wa anaitwa Fatma aka Datuma.
Datuma.
Unaona?
Mwembe Chai hapo.
Umeona eh?
Magomeni, migomigo hiyo.
Yes, anaitwa Fatma aka Datuma.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday dear Fatuma.
Happy birthday dear Fatma.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Kuna mtu anaimba off key hapa, si mambo.
Happy birthday.
Mimi jamani ni master wa hivi haya mambo. Kwa hiyo wenyewe kabisa.
Hizi fani tuachie wengine tu.
Kabisa. Hongera sana da Fatma.
Big up sana.
Na uzuri wa group bwana, kuna kamati maalum inaongozwa na mwenyekiti Lamse juu ya changamoto.
By the way, big up kwa Ramsey amepata t-shirt ya nani, hoodie yake.
T-shirt yake, hoodie yake.
Kama picha unavyoiona hapo. Hongera sana mzee kwa kuwa mtu wa kwanza kutusupport na mzigo wake ameupata vizuri kabisa. Kwa wale ambao walikuwa wanahisi kwamba labda kuna mieusho fulani, ujue kabisa kwamba ukiagiza ukaorder online utapelekewa duniani kokote ulipo. Asante sana Ramsey.
Kabisa kabisa kabisa.
Shout out kwa Mrs. Liverpool.
Mrs. Liverpool ana umesema umempa cheo gani?
Huyu ndo assistant marketing wa group la Round Up. Yeye marketing yote kuhusu bidhaa zote za Round Up ananisaidia sana katika ku advertise kwa ndugu zetu ambao
Okay.
Na anajua kuzituma, mtu akiingia tu kazirusha.
yani ukiingia tu wewe
Anafanya kazi nzuri sana.
Yeah.
linki anafanya kazi nzuri sana. Shout out sana Mrs.
Big up sana.
Liverpool, shout out sana kwa Letitia, yani wewe ndo waziri wangu wa katiba na sheria.
Ungetambulisha uongozi wako rasmi.
Yeah.
Uongozi wangu nitautambulisha rasmi, lakini in meantime hao ni watu ambao kwa namna moja au nyingine wako na mimi bega kwa bega.
Sio sasa hivi.
Mrs. Liverpool ambaye kiukweli kwenye swala la marketing za nani t-shirt, pullover za Round Up, yeye amekuwa ni mtu wa kwanza ambaye anapost link kila mtu mpya tunapokuwa tunamwadi. Letitia's yeye ndo, yani yeye ndo usiache kabisa. Huyu ndo waziri wangu wa katiba na sheria. Yani yeye mo.
Lilian na Lilian aka Clee.
Kri. Kri mama sijakusahau.
Hii ni Lilian, eh?
Yeah, anaitwa Lilian.
Kri.
Mbona naona majina kina dada mengi
Dr.
Mengi sana.
zaidi?
Yeah, madada ni wapo wengi na watu
Kwa hiyo unawaambiaje wanaotafuta wake?
of course karibuni sana.
Hapana, kwenye group.
Karibuni sana.
No, kwenye
President, naomba ututajie how, yes.
mimi naomba nitoe kama nilivyoahidi kwenye group. Kama nilivyoahidi nitatoa shout out kwa wale engaged member ambao wako active kwa kweli.
Wako active. Yeah, wanachangamsha group.
Yani wanachangamsha group, utacheka, utafanya nini na mimi kwa kweli najua kucheka na yani ndivyo nilivyo, nacheka sana. Na nianze na katibu, sijui tuseme katibu Ramsey. All the way from USA, alafu the MVP from Congo, I think. Shakira One. Shakira One from Zanzibar, Shakira 2, Tusichoshane, Mrs. Liverpool, Lilian aka Clear, Regina, Latricia, Sheriff Shatters, Lydia Mwenez, Tunu Mohamed, Leon Tanzania, Samuel, Dida, Martha, Mina, Babyface, Coco, Karin, Tumi, Tall 190, Latifa Tilia, Datuma ambapo tumemuimbia happy birthday, ni happy birthday yake, D Mane, Don Michael, Alan Don, Dennis Method.
Alan Don, yeah, yani huyo big fan kwa kweli.
Yes, Alan Don. Sana sana sana.
Yani kwa kweli jamani, mtu mmoja ya wanaume wana Round Up. Yani tukiacha Ramsey, lakini huyu jamaa ni mmoja ambaye kiukweli
Active sana.
Yuko ya na
yuko active na yuko na sisi bega kwa bega mpaka kwenye social media zetu jamani.
ya Mrs.
Okay.
Liverpool yeye kwa kweli yani ana promote ya business ya, so shout out kwako na tunashukuru sana kwa support yako. Naomi, unaona Dennis Method, Sam Taurus, Mozeyobo, nani anajiita Mozeyobo sijui nani nani.
Okay.
Mose Iyobo original.
Nilimuuliza nikamwambia hiyo wewe ni fan wa Mozeyobo ama vipi? Hakunijibu by the way. Zena, Shamsa Suleiman, Amina, Amina Kayumba, Cute Farhat, Sally Breeze, Modo, Rashi, Feti, Mama Zoo, Megirl Jovia.
Aha.
Yes.
Big up sana kwa active
Wow.
Big up kwenu active members wote, tunawapenda sana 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 na tunashukuru kwa support yenu.
members wote wa Roundup. Kama wewe pia unataka kujiunga katika group la Roundup, admin, hebu tutajie namba yako.
Kama kawaida plus 255 ya 688 79 71 21, kwa Kiswahili plus 255.
Mbona
Hiyo kwa Kiingereza.
Mbona namba zimekuwa nyingi?
zimezidi? Zimezidi.
Hiyo kwa Kiingereza kwa sababu kuna watu
Kataja na 255.
Tutaanza na plus 2.
ndio maana nikaanza plus 255, nimeanza kodi, umeona?
Yeah, kaanza na kodi.
Plus kama kawaida jumlisha 255 688 7971 21. Yani wewe nitumie kama vigezo nilivyosema, picha, jina na ulipo. Ukituma picha sio yako ujue huwa admin. Yeah.
Huwezi kuwa added
Na ujue admin ni CIA zaidi ya watu wengine wote.
unavyoweza kufikiria.
Okay. Asante sana wafanya hivyo sasa hivi, na hii ilikuwa ni maalum kabisa kwa ajili ya hiyo group letu la Roundup, kwa sababu hii inaonyesha jinsi gani ambavyo sisi tunawapenda nyie, kwa sababu bila nyie msingeifanya Roundup iwe show namba 1 ya online sasa hivi, au sio?
Kabisa.
Kwa hiyo asante sana kwa hilo, na narejea sasa katika Mid-Week Roundup.
Yeah.